Yale mapepo yakapiga kelele, yakaanza kusema, tuna nini wewe Yesu mwana wa Mungu aliye juu? Yesu hajakemea wala hajaliita ile pepo wala hajamwona yule Mgerasi. Yale yametimka, yamemfuata Yesu mahali ambapo alikuwa anatembea anaenda, yakasujudia pale. Nataka nikuambie kwamba hata mapepo yanamsujudia Yesu. Unapokuwa na Yesu ndani yako, mapepo yatamsujudia Yesu wako. Yataanza kupiga kelele ndani yako, yataanza kupiga kelele. Mtu mwenye mapepo ukishakuwa na upako wa nguvu ya Mungu, mapepo yanapiga kelele, naomba usitutese, moto unatuwasha, unatunguza na moto, maana wewe si mtu wa kawaida. Ndani ya mtu huyu yuko ndani yake yuko Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Na tunaona kwamba wapendwa, akamwambia na nini nawe Yesu mwana wa Mungu aliye juu? Na kuapisha kwa Mungu usinitese. Yaani kwa lugha nyingine anasema ninakuomba kupitia Mungu huyu hata aliyotuumba sisi mapepo usitutese. Na yalijua kabisa Yesu atayatesa yale mapepo. Angalia alichosema. Anasema hivi, anasema kwa sababu amemwambia ewe pepo mchafu mtoke mtu huyu. Yesu analiuliza lile pepo, jina lako nani? Akajibu, jina langu Legioni, kwa kuwa tu wengi. Yalikuwa ni mengi, lakini Legioni ndio alikuwa mwenyekiti, ndio alikuwa mwenye kikao, ndio alikuwa mkuu wa mapepo ndani ya huyu Mgerasi. Kwa mapepo yalikaa mengi sana kwa Mgerasi. Tu wengi, tuko ndani yake, tumefanya makao, tunaishi ndani yake, tunamtesa. Tunaona kwamba Yesu aliliuliza jina, jina lako nani? Kwa hiyo hata mapepo kumbe ana majina. Tutaangalia aina za majina ya mapepo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona kwamba akamuuliza jina lako, akajibu naitwa Legioni. Akamsihi sana asiwapeleke nje ya nchi, ila milimani palikuwa na kundi kubwa la nguruwe. Yale mapepo yanaomba mahali pa kwenda. Yesu akaiamuru yaende wapi? Yenyewe nilianza kwamba naomba tupeleke kwenye kundi la nini? La nguruwe. Usitupeleke nje ya nchi. Tunaona moja kwa moja mapepo haya yalikimbilia kwenye kundi la nguruwe. Tunaona nguruwe alikuwa ni wapata 2000, yakawaingia na wale nguruwe wote wakajisweta baharini, bahari ikawameza na mapepo yakabaki huko baharini. Kwa nini mapepo yaliingilia nguruwe? Kwa nini mapepo haya zaidi ambayo yalikuwa ni mengi, yalikuwa mengi yanaingia katika nguruwe wao 2000? Hapa Mungu anatuonyesha kwamba thamani ya mtu mmoja ana thamani kubwa sana kuliko nguruwe 2000. Yesu angeweza kusema, enyi mapepo nendeni nje ya nchi, nendeni kwenye milima mkakae huko, ninawafunga kwenye lock up ya milele mpaka dunia itakapohukumiwa. Lakini mapepo yenyewe yalianza kujitambulisha, na Yesu akaona ni vyema akasema, nendeni basi kwenye nguruwe mnaotaka. Yakaenda kwa nguruwe, wale nguruwe 2000 wakaingia baharini, wote wakazama huko baharini. Kwa hiyo Mungu anatuonyesha kwamba wewe ni wa thamani sana mbele za Mungu. Kwa mtu mmoja ana thamani kuliko thamani ya nguruwe wangapi? 2000. So Mungu alituumba kwa gharama. Na kusema alituumba kwa gharama, ndio maana anatutofautisha thamani ya mwanadamu na thamani ya nini? Ya nguruwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanaona maisha yako hayana thamani. Kuna watu wanakudharau jinsi ulivyo leo. Na hata kuna watu wengine wamejidharau, yeye mwenyewe amejidharau. Leo hii Yesu anaenda kwa pepo la Mgerasi. Anamwambia yule Mgerasi aliyeingiwa na pepo legioni na majeshi yaliyoko ndani yako, anayaamuru yale mapepo yaondoke aende kwa nguruwe. Na yule Mgerasi alikuwa anateseka sana, alikuwa na pepo la kichaa. Mara ghafla pepo lile likamtoka, na yule bwana akawa mzima, akarudi mtaani, akaambiwa rudi kwenye familia yenu, akawa mtu wa kawaida. Watu wakashangaa matendo makubwa Yesu aliyoyafanya, aliyokuwa hawezi kufungwa, Hata na kamba na minyororo alikuwa anakata, lakini leo amerudi nyumbani kwao, anaongea na baba yake, anaongea na ndugu zake, anaongea na rafiki zake, anaongea, anakumbuka kumbukumbu zake zote, mahali ambapo alifungwa na mapepo. Sikia nikwambie, mwana wa Mungu, watu wengi sana wanateswa na vifungo vya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa shetani hawezi kufanya kazi kama hatamtupia mtu pepo, maana watendakazi wake ni mapepo. Bwana asifiwe. Kuna pepo linaitwa Makata, kazi yake ni kuua. Pepo, hiyo ni spirit. Jingine linaitwa Maimuna, kuleta shida kwenye ndoa, Maimuna. Jingine Subiani. Hizo ni aina za mapepo. Zelzebul, aina za mapepo. Makata, Maimuna, Zelzebul, Subiani. Kwa kuna aina za mapepo katika ulimwengu wa roho ambazo tunaona kwamba tunazojua kwa majina. Like kuna mapepo ya maradhi na magonjwa na maskini. Kuna pepo kazi yake ni kansa, linashughulikia idara ya kansa tu, watu wafe kwa magonjwa ya nini? Ya kansa. Ndio maana leo ukiniuliza pepo, kwa nini unamtesa? Mko ngapi? Tuko wengi. Wewe ndio unamtesa. Ah, mimi natesa uchumi wake. Wewe, mimi natesa afya yake. Wewe, mimi ni kisukari. Wewe, mimi ni kansa. Wewe, mimi ni figo. Wewe, mimi ni ugonjwa wa moyo. Wewe, mimi ni kuja kuharibu ndoa. Kila pepo lina idara yake. Ni mgawanyo katika ulimwengu wa roho wa giza, ni sekta ya ulimwengu wa giza ya shetani. Kwa hiyo watendakazi wake ambao ni mapepo hawa, malaika waasi hawa ambao Mungu amewakataa, wamepewa nafasi katika dunia. Kwa pepo la kansa linasaidiana na wale walioko kwenye idara ya nini? Ya kansa. Pepo la roho ya mauti kazi yake ni kuua. Pepo la ugonjwa wa kisukari kazi yake ni kuleta magonjwa ya kisukari, nimesema. Pepo la roho ya uzinzi kazi yake ni kuchochea uzinzi kwa mtu. Kwa asili mwanadamu ni mzuri kabisa, maana mapepo yakiingia ndani yake yanakuwa na idara. Yanawezekana mwingine ni uzinzi, mwingine ni pepo la uchoyo, mwingine pepo la uchonganishi, mwingine pepo la kiburi, mwingine pepo la ujeuri, pepo la madawa la kulevya, mapepo ya kunywa pombe, ulevi, pepo la ulevi. Yote haya yanaitwa mapepo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Character au character, tabia inasababisha mapepo yaingie ndani ya mtu. Tabia. Tabia sio mapepo. Tabia sio pepo. Ila tabia ina invite mapepo kuingia ndani ya mtu, yamtumikishe kwenye tabia yake. So mtu anazaliwa na tabia ya Mungu, anakuja kuwa na tabia misimamo ya kwake mwenyewe. Kwa hiyo kinachosababisha mapepo yaingie kwa mtu ni zile karakta zake, zile karakta zake, tabia alizo nazo zina invite the pepo, zina invite the lot of the demons. Mapepo yote zinayalika yale mapepo yaje yamvae mtu. Tabia, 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 tabia ya ulevi, tabia ya uzinzi, tabia ya kiburi, tabia ya ujeuri, tabia ya uchoyo, tabia ya dharau, tabia ya yoyote ile ambayo inafanya. Kwa yale mapepo huwa yanaingia nyuma ya tabia. Mtu anapokuwa na tabia fulani, mapepo yanafanya mlango, yanaingia nyuma yake, yanatengeneza mazingira kuwa ndio sehemu ya maisha yake, tabia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na pepo haliwezi kuingia kwa mtu kama halijapata uhalali. Linaingia kupitia tamaa. Pepo linaingia kwa mtu kupitia milango ya dhambi, milango ya tamaa, milango ya ujeuri na kiburi, milango ya uuaji, milango ya rushwa.
Milango ya kuharibu ndoa. Kwa hiyo kuna aina za mapepo. Anasema katika Waefeso ile sura ya 6 mstari wa 12, maana kupigana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, juu ya falme, mamlaka, wakuu wa giza hili na majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa nini? Wa roho. Na majeshi, majeshi ni mengi, sisi majeshi na majeshi. Ndio maana hata legioni ambaye ni pepo mkuu aliyokuwa ndani ya Mgerasi anasema tuko wengi. Kwa mtu mmoja anaweza kawa na mapepo 50. Ana pepo la kijeuri, uzinzi, ulevi, uharibifu, uchonganishi, uchoyo, tabia mbalimbali. Mwenye pepo usipambane naye. Wewe ukiwa na Roho Mtakatifu, shughulika na roho iliyoko ndani yake ambayo ni pepo, ili Yesu akatoe yale majeshi ya pepo katika ulimwengu wa roho giza yanayemsumbua mtu huyu na kumtesa wakati wote. Ukisoma Luka sura 11 mstari wa 24, Luka 11 mstari wa 24, Luka 11 mstari wa 24 anasema hivi: pepo mchafu amtokapo mtu hupitia mahali pasipo maji, akitafuta mahali pa kupumzikia, asipopaona husema nitarudi nyumba yangu niliyotoka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Anasema nitarudi kwenye nyumba yangu niliyofanya nini? Niliyotoka. Hapo kisha tutaangalia pale. Bwana Yesu asifiwe. Pepo mchafu amtokapo mtu hupitia mahali pasipo na nini? Na maji, yaani uso wa bahari apite akitafuta mahali pa kupumzika. Asipoona anatafuta mahali pa kurudi, anarudi tena kwa yule mtu. Ndio maana zile tabia huwa zinaenda na kurudi. Mtu anakaa vizuri na Yesu, mara ghafla ile roho inarudi, maana yule mapepo yameenda kule, yameona tena, amefungulia mlango, yanarudi tena tena. Yakirudi yalitoka kwa njia moja, yanarudi mara saba zaidi. Ile hali ya kwake ya mwanzo inakuwa ni mbaya kuliko ile ya kwanza. Ndio tabia ya mapepo. Kama alikuwa ni mlevi, anaongezeka mara saba zaidi. Kama alikuwa na tabia fulani, zinaongezeka mara saba zaidi, mara zaidi. Kwa hiyo tunaangalia, tunafundishwa na Roho Mtakatifu. Mapepo yanapaswa kushughulikiwa na kuyakemea kwa jina la Yesu Kristo. Mapepo anaweza akamwingia mtu yoyote kwa dakika yote na saa yote. Lakini unapokuwa na Roho Mtakatifu, mtu anapokuwa na nguvu ya Mungu ndani yake, yale mapepo yanatoka na yanaondoka na yanamwachia. Mapepo pia mtu anaweza kapata mapepo kupitia watu walio kinyume na mapenzi ya Mungu. Maana wale wanatembea na the lot of the demons, wanatembea na mapepo mengi. Wanatembea na mapepo mengi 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 mengi, mapepo ya uongo, mapepo ya uzinzi, mapepo ya ulevi, mapepo fulani wanatembea nayo. Kwa hiyo mtu yule mwenye hizo tabia, ukitembea naye ukawa naye karibu, uwe na uhakika utawala wa mapepo ulioko ndani ya hiyo meza au kwa hao marafiki au kwenye hiyo familia. Maana kama wao wanapenda waganga wa kienyeji na wamekuwa ni rafiki zako, uwe na uhakika siku moja atakwambia hivi, kwa mganga kuna faida. Watakwambia kwani usiende kwa mganga, mbona unateseka? Huyo Yesu anakusaidia nini? Maana maisha yao ya wanaishi kwenye mapepo. Ndio maana aliyokuwa na mapepo hana mpango wa kwenda kanisani, mapepo yanamzuia. Leo ndio maana unaona watu hawana kiu ya kutafuta uso wa Bwana, maana kilichoko ndani ya maisha yake ni mapepo. Hayataki yaombe, hayataki ende kwenye maombi, yanafanya awe mzito, alalelale tu nyumbani, hata kama ni siku ya ibada apate nyumbani, wakati wa maombi haombi, mpaka abanwe kwenye kona, maisha yake yapigwe na mapepo. Ndio unashangaa anashtuka hivi, kumbe anateseka na mapepo, na siku akiponywa muoni tena, mapepo anamwambia kaa hapa nyumbani. Leo hii watu hawana kiu kutafuta uso wa Bwana. Watu hawaoni muhimu kutafuta uso wa Bwana, maana mapepo yameingia kwenye nafsi, yameingia kwenye ufahamu.
Pepo linaweza likaingia kwenye nafsi, likaingia kwenye ufahamu, likaingia kwenye mawazo, likaingia kwenye akili, likaingia kwenye kila eneo la mwili wako. Pepo. Na mtu huyu hali yake ikazidi kuwa mbaya zaidi, akaanza kuteseka na ulimwengu wa roho giza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanafikiri mapepo ni yale mpaka mtu aanze kupiga kelele, aanze kupiga kelele. Kuna mapepo mengine mtu unamwona anatembea lakini ana mapepo. Pepo si lazima lipige kelele. Kuna mengine anaondoka kimya kimya. Kuna mengine amejibaza, yako ndani ya mtu. Mengine ukiingia ndani ya ibada yanasimama nje. Ukitoka mlango wako uko wazi, anapita yanakaa. Unajiuliza, huyu ndio tuliokuwa tunasali naye, huyu ndio tulikuwa tunaomba naye leo, mbona amebadilika? Mbona alikuwa ananena kwa lugha? Mbona alikuwa hivi? Maana katika ulimwengu wa roho huwa anasubiriwa na mapepo kwenye kona. Bwana Yesu asifiwe. Nyumba yako lazima utakase kwa damu ya Yesu. Waalike malaika washuke kwenye nyumba yako. Watu wengi wameshindwa kutumia malaika. Wanafikiri malaika ni chombo dhaifu sana. Malaika ni mlinzi wako wewe. Ndio maana nasema watuma malaika watangulie mbele yako. Anawatuma malaika wale ambao sio waasi watangulie mbele yako. Malaika una uwezo wa kumwambia naomba utangulie mbele ya safari yangu, na akatangulia mbele ya safari yako, na akatoa kila mapepo yanayosimama mbele ya safari yako. Malaika ni walinzi wetu. Wapendwa, kuna wakati tunaomba vibaya. Tunapoingia kwenye maombi hatuombi malaika. Sawa, tunaanza na jina la Yesu, tunaanza na Baba yetu wa mbinguni na jina la Yesu na Roho Mtakatifu. Ni vizuri kabisa. Malaika hawa kazi yao ni kufagia fagia njia, kuambia kufagilie njia. Watume malaika wasimame kwenye eneo lako la nyumba yako. Leo watu kanisa linateswa na mapepo ya wachawi. Wanateswa na mapepo ya wachawi, maana hangaiki kuita malaika, anajipigania mwenyewe. Kuna watu maombi yao ni ya kujipigania mwenyewe, yaani anahisi kwamba nguvu yake ya maombi sana ndio itamsaidia mvushe. Kumbe Mungu ndiye anayetupigania sisi. Katika kuomba kwetu kunasababishwa na ile nguvu ya Mungu iliyoko ndani yako, na kuona kwamba Baba ndiye ananipigania mimi, Yesu ndiye ananipigania mimi, mimi ninachofanya ninapaza sauti yangu. Lakini wapo watekelezaji wakubwa ambaye ni Roho Mtakatifu, ambaye ni jeshi la malaika nikilituma likafanya ulinzi, litaenda kufanya ulinzi. Nikimwita Yesu na damu yake ya thamani itapita. Kwa hiyo watu wengi sana maombi yao ni kama mwenyewe anajipigania mwenyewe, hakuna Mungu, hakuna Mungu, anajipigania mwenyewe. Usijipiganie mwenyewe. Kwenye maombi yako naomba, amini kwamba yuko Mungu wa mbingu na nchi. Wewe paza sauti yako ukiamini kwamba Mungu anaweza. Kuna namna ya mtu kuomba akiwa connected na Mungu wake, na mwingine anaomba hayuko connected, ila anapaza sauti, anaomba, anatoa na jasho, anajua uko connected. Kumbe katika ulimwengu wa roho anajipigania mwenyewe, Yesu amekaa pembeni. Shika nikwambie, nguvu zako za maombi zisiwe za kwako tu, unganisha na nguvu ya Mungu ndani yako. Mwambie Baba wa mbingu na nchi, mimi nachojua napaza sauti, yuko Mungu wa mbingu na nchi, na walika malaika wakapite kwenye nyumba yangu, wakapite kwenye biashara. Shika nikwambie, watu wa ulimwengu wa roho ya giza wanatumia mapepo yao kuwaletea faida. Hujawahi kuona kwamba msukule jitu limewekwa, amemweka mtu nje pale, anatoa unaenda namna hiyo, anafuta. Kila siku anakalishwa pale kwenye mlango wa duka, duka linachanganya nauza balaa. Maana mapepo wakina legioni wamekaa na majeshi yamekaa pale ndani yake. Kwa hiyo ana invite mapepo, yani ile ni receiver, yani mapepo yamekaa ndani kwa yule mtu. Kwa hiyo yanatoka.
Yanakamata nafsi za watu, mawazo yanaingia hapa, nunua hapa, njoo, yanakamata kwenye nafsi. So mapepo yanakamata mawazo, yanakamata ufahamu, unaingia kwenye duka hata kama hujapenda, kama na madhabahu na wewe uko connected wa ulimwengu wa roho wa giza. Sikia nikwambie, kwa nini watu wanakimbilia sehemu zenye ulimwengu wa giza kuliko kumpenda Yesu? Kwa nini? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini shetani, watu wengi sana wanaenda kwenye njia ya upotevu kuliko kwenda kwa Yesu? Kwa nini? Na kwa nini shetani amekuwa na wafuasi wengi sana, tena wengine ni Wakristo, wameenda mahali ambapo sio sahihi, wameenda mahali ambapo kuna shida, wameenda mahali ambapo hakuko connected na Mungu. Maana utawala wao, nafsi zao, mawazo yao yamekamatwa na nani? Na shetani. Kwa akipitisha dishi lake na ramani yake, wale watu wanakamatwa, mara ghafla wanasikia wanaenda kwenye makimbilio, kwenye nguvu za nini? Za giza. Unaona wengi namna hii, maana wao shetani akipiga kwenye nafsi zao, mitandao inafanya kazi sanga wote. Unajua kule ndio kuna Mungu, kumbe yule yuko connected na kuzimu, na hao wana mapepo. Kwa hiyo yale mapepo anaambia nendeni kule, wewe unasikia kuna Mungu, na wateule wameenda huko kufukuzwa. Maana utawala wa shetani na wenye mapepo ni wengi. Antena ya mapepo inafanya kazi sana kuliko ulimwengu wa roho wa damu na nyama ya Yesu. Unafikiri kule ndio kuna Mungu sana, watu wamejaa namna hii. Hawa wengine wana hizo demons, wana mapepo ambao shetani amewaalika, wanaenda kule. Na shetani, hawa ni watu wangu wote, na huu ndio utawala wangu wote, na hizi fedha wanazotoa sadaka zangu zote. Hai, unajua kuna upako, watu ni wengi. Unajua kuna wajinga fulani wao wanafikiri mahali penye watu wengi ndio kuna upako, au sio? Hiyo ndio kawaida ya mwanadamu. Anafikiri kwamba kwenye watu wengi mpaka wanabanana. Jamani, kuna upako. Sikia nikwambie, Mungu angalii watu wengi, anamwangalia mtu mmoja tu. Anamtafuta mtu mmoja aliyepotea. Huyu Mgerasi huyu aliyokuwa na pepo la legioni, alikuwa anakaa makaburini. Oh, Yesu anatoka safari kule na chombo, wanashuka pale, wanamwona Mgerasi aliyokuwa na pepo. Oh, pepo ya legioni iko ndani yake. Oh, sikia nikwambie, Yesu alijua kabisa kuna mtu mmoja anahitaji uponyaji. Ndio maana yale mapepo alimsujudia akamwambia, tuna nini nao mwana wa Mungu? Tuna nini nao mwana wa Mungu? Na maana tayari katika ulimwengu kulikuwa na taarifa kwamba anakuja Bwana wa mabwana, mfalme wa amani anakuja. Kwa akamkomboa mtu huyu kwa nguruwe ngapi? 2000. Wakaingia wapi? Baharini, kwa mtu mmoja aliyokuwa kichaa, na jamii ilimtenga na familia ilimtenga. Kwa hiyo wewe ni wa thamani mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa pepo la Mgerasi ni pepo la kichaa, pepo la uharibifu, pepo la mauti. Tumeangalia mapepo, aina za mapepo. Nimesema kuna mapepo ya kansa, mapepo ya kutokuwa na elimu, mapepo ya kufeli mitihani, mapepo ya mauti, migawanyo ya ulimwengu wa roho ya giza. Kwa hiyo wapendwa, nimesema kwamba mapepo ni malaika waasi waliomwasi Mungu, na Mungu akafutilia mbali akaja duniani kuwatesa wanadamu. Na nikasema kwamba tabia ya mapepo huwa ina tabia, inafuata tabia ya mtu. Tabia ndio ina invite, inaalika nini? Mapepo yaingie ndani ya nini? Ya mtu. So tabia ilianza kwanza. Tabia ya wana wa Mungu ni kuwa na Roho Mtakatifu, ni kuwa na uhusiano na Mungu, kuwa na tabia nzuri, kuwa na amani, kuwa na utulivu, kuwa na furaha. Hiyo ndio tabia ya wana wa Mungu. Tabia ya shetani ni kiburi, ni jeuri, kutosikiliza, kudharau, kutokuelewa. Hiyo ndio tabia ya nani? Ya shetani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Sasa kama Yesu anasema kwamba maana kupigana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, ni juu ya falme, mamlaka na wakuu wa giza na majeshi ya pepo katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Utamtambuaje mtu kwamba ana mapepo? Unapotembea utamtambuaje mtu mwenye mapepo? Ukishakuwa na Roho Mtakatifu, hata kama mtu hajaanguka na mapepo hapo chini, unajua sio na mapepo. Ukiangalia yale macho utaona na spirit. Unaona kabisa mapepo ndani ya macho yake, unaona kabisa haya macho yake yana mapepo. Ndio maana mtu mwenye pepo la uchawi hawezi akakufesi kwenye uso mkaangaliana hivi. Habari za leo nzuri tu, habari za huko. Ukiona mtu ananimesha kitu anakuonea aibu, unajua kwamba ana shida. Maana kwenye uso wako kuna waka nini? Moto. Macho ya watakatifu, miale ya macho yao inaachilia nini? Fire. Kwa hawezi kukuangalia mara mbili, mara tatu hawezi kuangalia. Na majina ya watakatifu wanapokupeleka kwenye kikao cha wachawi kwa wakurushie mapepo, unakuta sasa hawakuwezi, maana wewe ni moto lao. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Leo hii ukishakuwa na Roho Mtakatifu, uko vizuri na Yesu, jina lako akilichukua leo akalipeleka kwa wachawi, kwa mganga wa kienyeji, wanapolipeleka jina lako linafanyika kuwa moto. Kwa hiyo wakianza kutamka kesi yako, tuanze kuizungumza, mara ghafla watasikia moto unawaka, mara wanashangaa hilo jina lina erupt moto pale. Huyu mtu gani umetuletea? Huyu ni mtu mbaya, angalia ameharibu mambo yetu. Kwa hiyo unabeba utuletea mtu kama huyu, hatumwezi. Rudisha hili jina, sitaki kuliona. Kuna vikao vingine vya wachawi, wameshindwa kukupiga, wameshindwa kukuhukumu, maana jina lako halina mapepo, lina nguvu ya moto wa Roho Mtakatifu. Linapokaa kwenye kikao, mwanangu, lina erupt fire, moto wa Bwana unasimama, moto wa Yesu unasimama, hata yale mapepo yalibeba ile jina lako yanaungua na kuteketea. Kuna watu kesi zao hawezi kuhukumiwa kwenye ulimwengu wa giza hata siku moja, maana wao wametuma malaika wa Bwana, wana nguvu ndani ya Roho Mtakatifu, ana uwezo wa kumiliki na kutawala, ana uwezo wa kuambia mapepo yatoke. Sikia nikwambie, una uwezo wa kuambia mapepo yahame. Mapepo yanaleta magonjwa, mapepo yanafarakanisha ndoa, mapepo yanafanya mabinti wasiolewe, vijana wasioe, mapepo yanafanya watoto wasisome sawa sawa, mapepo yanafanya watu wawe vichaa, mapepo yanaleta magonjwa, mapepo yanaleta mauti. Lakini sikia nikwambie, alipopita mwanaume mmoja Yesu Kristo wa Nazareti, mapepo alianza kujitambulisha akasema, tuna nini nawe mwana wa Mungu? Sikia nikwambie, ilikuwa ni kipindi cha Yesu alipokuwa duniani. Yesu yuko ndani yako leo, Yesu yuko ndani yako sasa. Unapoona mapepo yanakufuata, uyaambie mapepo ondokeni. Matokeo ya dhambi ni mapepo yaliyoko ndani ya mtu. Hata kama unahisi kwamba umemkosea Bwana Yesu, ingia kwenye toba, ingia kwenye rehema, songa mbele, usihesabu uovu ulioufanya. Kuna watu wajinga wanahesabu uovu wao. Unajua mimi namkosea Mungu kila wakati, Mungu atawezaje kunisamehe? Mungu atasemaje? Ingia kwenye toba na rehema, maana sikia nikwambie, anayoyahurumia mapepo anayafanya kuwa wapangaji wake. Yanapangwa huko ndani. Wengine wanasema sisi tumejenga magorofa. Nimetoka mahali sahihi kwa tufanye maombi na mtu mmoja, naye ni mtumishi wa Mungu, nabii. Asa mtumishi, nimepata namba yako ya simu mahali fulani. Tena anasema nimeambiwa wewe ni kiboko. Nikamwambia mimi kiboko? Akapiga simu juzi. Kiboko wa nini? Kiboko wa wachawi. Mimi nikamwambia sio mimi, ni Yesu ndio kiboko wa wachawi, Yesu aliko ndani yangu.
Amen.
Akaniambia hata mimi ni nabii wa Bwana, lakini level nilio nayo nasikia Mungu anasema utanifungua kwenye mapito nilio nayo. Nikamwambia sawa, tukutane siku ya Alhamisi muda fulani, sehemu fulani. Alipokuja yule mama Aliponiona akaanza kulia. Nikamwambia mama, usilie, Yesu yuko upande wako. Na kabla hajaniambia mambo yake, Roho Mtakatifu akamweleza mambo yake yote. Akasema toka nimeanza kwenda kwa watumishi wameniumiza, wameniumiza, wengine wamenifukuza, ila wewe ndio umeniambia mambo yangu yote, ama mimi na sisi sijakwambia na sikujui. Nikamwambia sio mimi, ni Mungu ndiye aliyekuambia. Nikamwambia mimi sipendi kuzungumza habari ya unabii sana, najua karama hiyo ninayo, sizungumzi kwa habari ya, hatufiki mbinguni kwa unabii. Unabii ni taarifa ya hapa duniani na itaishia hapa. Labda kama unabii ukwambia utengeneze maisha yako na uzima milele, sawa, nitakwambia, lakini si kwa ajili ya mambo yako na logo la fulani, yatakusaidia nini? Mimi ninachotaka kuambia kwamba mshike Yesu, samehe, songa mbele, tuna mbingu mpya baadaye, tuna maisha ya baadaye. Tukaongea naye, akanieleza mambo mazito sana. Vitu vingine nikamuuliza, hivi vitu ulivyoona katika ulimwengu wa roho ukiwa wanaota au wanasema live? Maana katika ulimwengu wa roho alikuwa anafikiri yuko na mtumishi, ameolewa na mtumishi, kumbe ameolewa na mtumishi wa ulimwengu wa roho giza. Siku amelala akakuta kuna fuvu la kichwa liko kitandani kwake. Anamuuliza yule baba mchungaji, mume wake anasema nyamaza, usilete kelele, unyamaze. Ndio mambo yaliharibika toka siku hiyo. Akaanza kumpiga marufuku kuomba, lakini ukaenda kwenye madhabahu na nyumba yao wana ibada yao, yule baba anaomba, kija nyumbani hakuna kuomba. Ambaye unaniharibia mambo yangu. Ndio ameomba ushauri kila kona, anasema ni huyu ni Mungu ni nini? Sasa nikalikweli vile nikalichoma moto. Baada ya hapo akawa ni kama simba, akapotea. Ulimwengu wa roho giza. Mapepo. Wewe unajua kwamba kasa na mtu kumbe na mapepo yako ulimwengu wa giza. Mwisho wa dakika, siku ya mwisho Mungu amemsemesha mama, ondoka ondoka, fanya hivi na hivi. Mwisho wa siku akamtoa mtoto wake kafara. Akasomba na maji hapa juzi, mito ilikuwa inajaa hapo juzi hapo, mtoto akaondoka na maji kwa miaka 4. Mtoto mdogo ataenda kuvuka mto. Kafara. Juzi. Sasa na wiki mbili tu hapa na maumivu ya mwanangu ameondoka na mto, nishazika. Kafara. Mapepo ya uwaji. Ili huduma ikue, kumbe ana mapepo ya kusababisha ulimwengu wa roho giza. Nyie mnaona anatamka jina la Yesu Kristo, kumbe ana ulimwengu wake wa giza, ili apate watu wa kutosha, anatoa kafara kila kitu. Sikia nikwambie, dunia hii ukishakuwa na Roho Mtakatifu utatambua walio wa Bwana, walioitwa na Yesu Kristo katika kusudi la kutumika, sio wale waliojiita ili kutoa kafara za washirika, kutoa kafara za familia, kutoa kafara za watoto wao ili madhabahu zao zikue. Sikia nikwambie, unapokuwa na Roho Mtakatifu, Yesu atakueleza yote, atakwambia mahali hapa ni sahihi, mahali hapa sio sahihi. Oh, rabosaka, hata kama ukikutana na mtu njiani aise, unapokuwa na Roho Mtakatifu, Mungu anakuambia huyu sio, anajifanya rafiki yako, lakini amebeba panga, amebeba sime, atakuwa sio siku nyingi. Maana ndani yako kuna nguvu ya Mungu iliyoko ndani yako, inachagua, inachagua na kuangalia, inaangalia watu wa kwenda nao kwenye maisha. Roho Mtakatifu yuko ndani yako, anakuambia huyu anakuchekea, lakini kwa siku atakupa sumu. Huyu anakuchekea, lakini kwa saa atakuua. Huyu anakuchekea, lakini kwa saa atakumaliza. Sikia nikwambie, yako mapepo ya Wagerasi yasiyotaka kuona uendelee na kufanikiwa. Si kila utakayeongea naye anasema Bwana Bwana. Wengine wanasema Bwana Bwana, Bwana wao ni shetani, ufalme wao ni shetani, mamlaka yao ni shetani, kila kitu ni cha shetani. Ndio maana nakwambia mpendwa mwana wa Mungu, kuwa na Roho Mtakatifu, usiwe na mapepo ndani yako. Mwite Roho Mtakatifu, uwe na tabia kumwalika Roho Mtakatifu, ingia ndani yangu.
Roho Mtakatifu ingia ndani yangu. Roho Mtakatifu ingia ndani yangu. Mwalike Roho Mtakatifu. Ita nguvu ya Mungu kila wakati. Uwe na tabia kumwalika Roho Mtakatifu. Mapepo hayatapata nafasi. Pia nikwambia kuna vitu viwili kwenye moyo wa mtu, asipokaa Roho Mtakatifu wanakaa pepo wachafu. Kinyume cha Roho Mtakatifu ni pepo wachafu. Kwa kuna option mbili. Mtu anaweza akawa na Holy Spirit na mwingine akawa na roho wachafu ambao ni mapepo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa mtu anaweza katawaliwa na madhabahu mbili, madhabahu ya Roho Mtakatifu na madhabahu ya roho wachafu. Madhabahu ya mtu mwenye roho chafu, anapoona unafanikiwa anakasirika. Anapoona unainuka anaanza kuvita na watoto wako. Anapoona biashara inafanikiwa anaanza vita na biashara yako. Uje kuona umeanza na mtu vizuri, mnacheza naye vizuri, mnaimba naye vizuri, ni marafiki wazuri, ni majirani mazuri. Maendeleo yako yanapoendelea kubarikiwa unaongezeka, mara ghafla anakata connection na wewe kap, yani anabadilika, anavaa roho ya shetani. Hujawahi kuona watu wanamna kwenye maisha yako? Mara ghafla anakugeuka, maana ndani yake yule Roho Mtakatifu ametoka, anaanza kukuonea wivu. Ulikuwa unamwambia nisindikize kwenda sehemu fulani, nakwambia siendi. Watoto wanafaulu mitihani, anakasirika. Anaona watoto wako wanazidi kuvuka ng'ambo na kufanikiwa, anachukia. Mara ghafla unashangaa na roho wake mchafu. Bagamoyo, Sumbawanga. Simaanishi kwamba Bagamoyo ni wachawi sana. Inaonekana kwamba huko inawezekana kuna mambo kama hayo ya uganga. Huyo Sumbawanga, huyo Handeni Tanga na maeneo mengine, anakuloga kwa hela yake, kwa mbuzi wa kwake, kwa 300,000 za kwake. Yani anatoa fedha. Unajua shetani ilivyo mbaya, mapema mbaya, anatoa 300,000 akuue. Siku moja tunakemea pepo la dada mmoja aliyokuwa na mapepo. Lile pepo likasema kwamba kwa nini huyu binti aolewe? Binti yangu alikuwa anatakiwa ndio aolewe na huyu kijana. Kwa hiyo kijana akaondoka akaja akamuoa huyu binti, anafunga uchumba. Kwa hiyo alivyomwacha binti yangu, tumeenda Handeni Tanga, tumeenda kule Pangani kuchukua uchawi kwa mganga, tumetoa na 300,000 ili aachwe na apate kifafa. Wakati binti tayari ameshatoa 300,000 kule, huyu ameanza kuanguka kifafa. Ataolewa na nani akiwa kifafa? Anaweza kazimia, baadaye akanyanyuka. Anaanguka hata barabarani. Ametoa gharama zake kwenda kumloga mtoto wa mwenzake asiolewe. Oh, sisi tulimtengeneza huyu tukampa na uganga, lakini imekuwaje ameenda kwa huyu? Ndio maana leo mume wako anaweza kabadilishwa na mapepo. Mapepo ya uzinzi yakarushwa. Akakaa Manzese pale kwa mfuga mbwa pale, akakaa kwenye nyumba isiyokuwa na nini hata na umeme, na akasikia kama kuna kiyoyozi. Unajua kuona mtu mzima anaacha nyumba yake, anaacha watoto, anaacha mke, anaenda kukaa kwenye chumba kimoja chenye joto na kabiti cha uswahilini. Maana kale kabiti kaenda kwa mganga wa kienyeji, kamemtengenezea, kamemrushia mapepo, kametuma na sadaka kwa mganga, kanapeleka na sadaka ili amchume mume wa mtu. Amekaa pale, amehamia na begi, kaacha nyumba nzuri, kaacha gari yake, anapanda Uber, anaenda kazini, anarudia pale, anasahau watoto. Sikia nikwambie, mapepo sio akili ya kawaida. Mtu anakunywa pombe mpaka anasahau mke, mpaka anasahau watoto, mpaka anasahau school fees ya watoto. Maana yeye ni pombe pombe. Yuko radhi wanunulia marafiki supu, watakunywa na chapati, watakunywa na makongoro, atatumia hata 800,000, watakula, watakunywa, watakesha. Lakini mke wake akiomba hela, vibao na mateke na maneno ya kebei. Ila akienda kule kwa marafiki wanatumia nini? Kreti zimekuwa pale, watu wanapiga maji. Maana mapepo ndio yaliyoko ndani yake. Mapepo ya kutumikishwa kwenye ulevi, kwamba alitupiwa mapepo ambaye muhakikisheni kwamba anakuwa mlevi, asikumbuke watoto wake wala mke wake. Tena mke akiomba hata 5,000 apigwe, apewe 2,000.
Kuna baba mmoja anamwachiaga mke wake 2000. Alafu anamwambia msichana wa kazi, 2000 hii utanunua mkaa 1000, 1000 hii utanunua unga. Alafu anakula na nini? Lakini kule anaendelea kunywa supu, anaendelea na maisha mengine, hajali familia yake, akirudi ameshiba makongoro na supu analala. Mama anahangaika na biashara ndogo ndogo, anauza mboga. Baba kila mshahara ukishafika siku tatu yuko nje, akirudi nyumbani hana tamia. Mpaka watoto wake wamemdharau, wanampita kama hawamuoni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kilichoko ndani yake ni nini? Mapepo ya nini? Ya ulevi. Ndio anayotumikisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi neno hili ambalo Roho Mtakatifu ametufundisha wapendwa, tunaamini kwamba Mungu ni mwaminifu. Mapepo yanaweza kaa kwenye familia yako, yanaweza kaa ndani yako. Sio yale ya kulipuka na kupiga kelele. Kuna mapepo nimesema ya uchumi yasiyotaka ufanikiwe. Ukisoma Isaya 60:11-12 tunaifahamu sana. Malango yako nayo yatakuwa wazi daima, hayatafungwa mchana wala usiku. Kwa milango mingine imefungwa na mapepo usifanikiwe. Yale mapepo hayataki kuona unafanikiwa. Kuna mapepo ya uchumi, kila unachofanya yako mengi, unafungua biashara kesho na kesho inafanya nini? Inakufa. Unafungua na kile kinafanya nini? Kinakufa. Leo hii tutashughulikia mapepo yoyote yale yanayokufuatilia wewe, iwe ni elimu ya watoto, biashara, kazi, chochote kile. Utasema kila pepo lolote la mgerasi linalonifuatilia leo, majeshi, majeshi, iwe kwa watoto, iwe kwangu, iwe kwenye biashara, yakaachie maisha yangu ili niwe huru. Baada ya hapo, mwalike Roho Mtakatifu akae ndani yako na kuita majeshi ya malaika wa kutangulia mbele ya safari, wa kutangulia katika safari ya kuelekea mbinguni katika utukufu wa Yesu Kristo. Tusimame wakati huu, tusimame. Unaweza, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza Baba, unaweza,
Unaweza,
unaweza, unaweza Bwana, unaweza,
unaweza Bwana,
Baba, unaweza, unaweza, unaweza Bwana, unaweza,
unaweza, unaweza Bwana,
Baba, unatosha,
unatosha,
unatosha, unatosha Bwana,
unatosha, unatosha Bwana.
Aimba wewe, wewe, Baba ni Mungu Baba ni Mungu
wetu, unayeweza.
Aimba wewe, wewe, Baba ni Mungu haleluya, ni
wetu, Mungu unayeweza.
Baba unaweza, unaweza,
Unaweza, unaweza,
Bwana, unaweza, unaweza, Baba unaweza,
unaweza, Oh Yesu, oh Bwana, unaweza,
unaweza, Bwana, unaweza, unaweza, Baba waokoa,
unaweza, Bwana, oh Yesu, waokoa,
waokoa,
waokoa Bwana, waokoa,
waokoa Baba unatosha,
Bwana, unatosha,
unatosha,
unatosha Bwana,
unatosha,
unatosha Bwana.
Hapo uliposema Bwana Yesu, niko mbele zako, jioni ya leo Bwana, ninaomba toba na rehema kwenye maisha yangu.
Bwana Yesu, niko mbele zako jioni ya leo Bwana, ninaomba toba na rehema kwa ajili ya maisha yangu.
Mahali niliacha
Mahali ya cha mlango.
Mapepo yakaingia kwenye nafsi yangu, kwenye ufahamu wangu, kwenye akili yangu, Ninasogea mbele zako.
Mapepo yakaingia kwenye nafsi yangu, kwenye ufahamu wangu, kwenye akili yangu. Nasogea mbele zako.
Ee Bwana, naomba unitetee, naomba uniongoze, naomba unilinde kuanzia sasa.
Ee Bwana, naomba unitetee, naomba uniongoze, naomba unilinde kuanzia sasa.
Kila mapepo ya majeshi yaliyotumwa ndani yangu, jeshi la ulimwengu wa giza na mapepo ambalo limetumwa kwenye maisha yangu, kwenye familia yangu, kwenye mipango yangu, majeshi ya ulimwengu wa giza waliotumwa ndani yangu, ninayafunga, ninayateketeza kwa damu yako Yesu, kwa damu yako Yesu, kuanzia sasa Bwana, kila ulimwengu wa giza unaonifuatilia mimi, ninauteketeza kwa damu ya Yesu.
Kila mapepo ya majeshi yaliyotumwa ndani yangu, jeshi la ulimwengu wa giza na mapepo ambayo yametumwa kwenye maisha yangu, kwenye familia yangu, kwenye mipango yangu, majeshi ya ulimwengu wa giza waliotumwa ndani yangu, ninayafunga, ninayateketeza kwa damu yako Yesu, kwa damu yako Yesu. Kuanzia sasa Bwana, kila ulimwengu wa giza unaonifuatilia mimi, ninauteketeza kwa damu ya Yesu.
Mapepo yoyote, achia maisha yangu, mapepo ya masikini, pepo la mauti, pepo la magonjwa, pepo la vifo, pepo la maskini, la ufukara, kukataliwa, kukosa kibali, kudharauliwa, pepo lolote ambalo limetumwa, linalonitumikisha, ninaamuru sahihi, pepo lolote ulioko ndani yangu, kwenye akili yangu, kwenye ufahamu wangu, kwenye nafsi yangu, achia maisha yangu, achia mawazo yangu, achia kuanzia sasa, achia kuanzia sasa, kila ufalme, kila ufalme wa mapepo, majini, uganga, mizimu, ushirikina, liachie maisha yangu, liachie maisha yangu, kila tabia iliyoko ndani yangu, iliyoalika mapepo, achia maisha yangu, achia maisha yangu, achia maisha yangu, achia maisha yangu, kila kifungo cha pepo wachafu yoyote na tabia yoyote iliyoko ndani yangu, iwe pepo la ugonjwa, pepo la mauti, pepo la tabia mbaya, toka ndani yangu, toka ndani yangu, toka ndani yangu, toka ndani yangu, toka kwenye maisha yangu, toka kwenye familia yangu.
Mapepo yoyote, achia maisha yangu. Mapepo ya maskini, pepo la mauti, pepo la magonjwa, pepo la vifo, pepo la umaskini, la ufukara, kukataliwa, kukosa kibali, kudharauliwa, pepo lolote ambalo limetumwa, linalonitumikisha, ninaamuru saa hii, pepo lolote lililoko ndani yangu, kwenye akili yangu, kwenye ufahamu wangu, kwenye nafsi yangu, achia maisha yangu, achia mawazo yangu, achia kuanzia sasa, achia kuanzia sasa, kila ufalme, kila ufalme wa mapepo, wa majini, mizimu, ushirikina, liachie maisha yangu, liachie maisha yangu, kila tabia iliyoko ndani yangu iliyoalika mapepo, achia maisha yangu, achia maisha yangu, achia maisha yangu, achia maisha yangu, kila kifungo cha pepo wachafu yoyote na tabia yoyote iliyoko ndani yangu, ilo pepo la ugonjwa, pepo la mauti, pepo la tabia mbaya, toka ndani yangu, toka ndani yangu, toka ndani yangu, toka ndani yangu, toka kwenye maisha yangu, toka kwenye familia yangu.
Endelea kuvunja kila tabia ya pepo. Baba, watoto wako ombea, omba, omba familia yako, vunja kila roho.
Riko rato roko seremba.
Baba, nasogea mbele zako, ninavunja kila pepo, navunja kila roho, navunja kila mashambulizi, hayana mamlaka.
Kwa damu ya Yesu Kristo Nazareti hai, kwa damu ya Yesu Kristo Nazareti hai.
Kwa damu yako Yesu, kwa damu yako Yesu, ninafunga kila mapepo, ninafunga kila mapepo, ninafunga kila mapepo yanasimama, nayateketeza kwa damu yako Yesu, nayateketeza kwa moto, kwa moto, kwa Roho Mtakatifu. Baba, niko mbele zako, ninaachilia moto, ninaachilia moto. Endelea kupiga, endelea kupiga kwa damu Yesu, kwa damu kadhaa, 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 kwa damu kadhaa. Ninafuta, ninafuta kwa damu ya Kristo mapepo yote ulimwengu wa giza ninayafuta kwa damu ya Yesu, ninayafuta kwa moto mtakatifu. Mapepo yote ninayafuta kwa moto mtakatifu. Vunja, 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 vunja kila mapepo, vunja kila mapepo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Inaachilia moto, inaachilia moto kila mapepo, achia maisha yako. Vunja, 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 vunja. Mapepo ya maskini, mapepo ya magonjwa, mapepo ya mauti, inaachilia damu ya thamani, inaachilia damu ya uzima. Moto lako Bwana, ni moto lako Bwana, inaachilia moto, inaachilia moto wa Roho Mtakatifu, inaachilia moto wa Roho Mtakatifu, inaachilia moto wa Roho Mtakatifu. Pita na nguvu zako Bwana, pita na uwezo wako Bwana, pita na mamlaka yako Bwana. Inaachilia moto, inaachilia moto, inaachilia moto wa Roho Mtakatifu. Pita na nguvu zako Bwana, pita na uwezo wako Bwana. Toka laana, kila mapepo yaachie maisha yake, toka na uachie, toka na uachie, toka na uachie, toka na uachie. Vunja, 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 vunja kila mapepo, vunja kila mapepo kwenye nyumba yako, kile eneo yakavunjike yale mapepo, yakavunjike kwa damu Yesu, yakavunjike kwa Mtakatifu, kwa damu ya Kalvari, kila mapepo yakavunjike kwa damu ya Yesu.